Haya, kwa majina kama Stali, wacha niongelee siasa ya Raymond Omollo na Babu Owino. Tumeona Raymond Omollo na Babu Owino saa hii ndio wamerudi kwa ground kupigana kama magoons. Sasa Raymond Omollo, mimi kitu nitaka kuambia Raymond Omollo, we ni PS, Babu Owino ni MP. Unajua story ya Babu Owino vizuri, hata sioni haja ya kushinda tunapigishana na Babu Owino kwa magoons. Babu Owino juu wewe uko kwa serikali na wewe ndio uko na security. Baadaye ya kupigana Babu Owino na magoons, mtumie maaskari wadili na Babu Owino. Hiyo ndio kitu utaweza Babu Owino. Kitu ingine ya pili, we ni PS. Uliona ule Mkalenjin alisema aje? Babu Owino alimuibia nini? Zile sketch za nini? Za Kilema. Akatoroka nazo kwa parliament. Sasa kitu yenye Raymond Omollo wewe unaweza ni moja. Usitumie magoons. Juu unajua sheria ya huyu jamaa. Ukumbuke kuna wakati alipiga nini? Alipiga DJ risasi. Huyu mtu mmoja tu huyu Babu Owino alipiga DJ risasi. Na hata sijui kama alimlipa. Ameenda amechukua, ameibia mtu huyo, amechukua nini za Kilema pale parliament. Hiyo wakati ya majensi. Huyo jamaa amelia leo, nimeona kutoka jana analia. Tusicheze na Babu Owino, Babu Owino ni mkora. Sasa mimi nataka kuambia Raymond Omollo. Ila wakati hata yenye Babu Owino alishuka nini Kisumu Airport. Baadaye muweke maskari, mnaenda mnaiweka magoons. Kati ya Babu Owino na Raymond Omollo, gun mkubwa na ni mwanasiasa mkubwa, goons mkubwa ni Babu Owino. Raymond Omollo yeye hana hiyo uwezo ya kukua, hawezi kuwa goons. Hiyo goons wacha weka kando, wacha Babu Owino yeye ni mtu anadili na magoons. Wewe unadili na maaskari, na wewe ni mtu mwenye uko kwa serikali. Jina PS hii yenye umepatiwa tena ni anza kuchukuana na magoons, unataka kudili na Babu Owino. Jina kubwa ya PS yenye uko nayo hii ndio unataka kudili nayo na Babu Owino. Hiyo klasi yenye uko Babu Owino hawezi, hiyo klasi yenye uko si klasi yenye Babu Owino yako. Mimi unajua ndio Babu Owino ni kijana mwenzetu. Raymond Omollo bado ni kijana mwenzetu. Shida tu yenye nani anafaa elewe, Raymond Omollo anafaa elewe, akaya kijua yeye huyu anadili na goon. Na kama unaona kumalizana na Babu Owino ni ngumu, muendeni mfungue kesi zake basi. Muende mfungue za TJ wa university, vitu kama hizo. Mimi nasema tu wafungue hizi kesi za TJ. Wakishafungua ya TJ, wakuje wafungue hii ya nini ya university. Hapo watakuwa wamezana na Babu Owino. Lakini mkisema mnaleta magoons, ati mnataka kudili na Babu Owino, mtamuweza. Mimi unajua sikuwa najua Raymond Omollo pia anaweza kuja kuingia kwa hii kiatu. Juu Raymond Omollo nimempatia heshima yake kama PS. Mtu aongeange. This round nimeshangaa sasa, sasa ndio wameanza kupigana vita. Na Raymond Omollo mwenyewe tena haongei, mwenye anaongea ni Babu Owino. Kumaanisha saa zingine tunaweza sema hivi, but Raymond Omollo hata aweza kabisa, hata si mtu wa maneno mingi. So kitu yenye naweza ambia Raymond Omollo, unafaa ukae mbali kidogo. Juu huyu bila alipiga mtu risasi anaweza kupiga pia. Anaweza kupiga pia wewe risasi. So ukae mbali na Babu Owino. Babu Owino si mtu wenye unafikiria ni mtu. Hata uliona ile wakati wa Alai. Mliona hiyo wakati yenye Alai alitoa nini? Kama ingekuwa tu si mchezo. Unajua hata Alai ndiye angepigwa risasi. Lakini kwa kesi yeye alikuwa anataka kupiga Babu Owino. Yaani game ikachezwa haraka haraka. Sasa mimi siwezi nikachukia Mtu. Na mimi siwezi nikachukia Raymond Omollo. Na mimi siwezi nikachukia tena Babu Owino. But ile maovu yenye anafanya mwenyewe, awache kujibishana na Raymond Omollo. Awache Raymond Omollo afanye kazi yake. Na yeye afanye kazi yake kama MP. Hizi maneno za magoons, za kutumiana magoons, hizo vitu ziliisha kitambo, zimeisha kwa hii serikali yenye ilikuwa nini hii nini hii, yani iliisha last year, ana iliisha 2022. Vitu za kupigana marisasi tulimalizana nazo. Sasa mimi naambia Raymond Omollo, we ni mtu uko na familia bwana. Huyu ni mtoto kwako, lakini ila akili yenye ako nayo ni ya ugunizimu ndani yake. At least mimi kitu yenye naweza sema, naweza tetea Raymond Omollo ni kitu moja. Raymond Omollo mimi naweza sema Raymond Omollo kitu moja, hata kama mimi hajai nisaidia. Kuna watu wengi Raymond Omollo amewasaidia. Kuna wamama wamesaidiwa. Kuna mavijana kadhaa wamesaidiwa. Sasa mimi siwezi nikakuja nianze kutusi Raymond Omollo. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hajanisaidia, lakini siwezi nikakuja kutusi Raymond Omollo. Hiyo ndio kitu kama mkijua. Na mimi kitu naweza rudia tu kwa kina Babu Owino, naweza sema tu vile wameshikana na Sifuna hiyo na kazi yao ya one term, wafanye tu hiyo vitu zao za one term, lakini ikifika kwa Raymond Omollo wawachane na Raymond Omollo. Raymond Omollo si goon. Alafu najua Raymond Omollo amesoma sana. Sasa nashindwa Raymond Omollo, wacha kudeal na mtu wa bunduki. Huyu mtu akujangi mkono kwa mkono, yeye anakujanga na silaha kama ameiweka kwa mfuko. Na mimi nakuambia hivi Raymond Omollo, mimi kama supporter wako, mimi nataka unisaidie kitu moja. Uko na polisi, tumia polisi, wacha kutumia magoons. Hata ile siku wamesikia wanasema ati wewe ndio ulipatiana au magoons pale wenye walikuwa wamesimama pale kwa ile roundabout ya nini ya airport. Sasa hii inasemekana ati wewe ndio ulipatiana hao magoons, na hata wewe mwenyewe hukukuwa hapo. Kuna watu wengine kadhaa kando. Hata unaweza baba unanaweka tu Raymond Omollo. Hii hao watu walikuwa akina Gladys Wanga huko. Sasa hivi mnakuja kuweka Raymond Omollo ndani, kusema Raymond Omollo ndiye alileta magoons. Na uzuri hajajibu mtu, hajaongea, na saa ile ataongea mtasikia tena Raymond Omollo ni mubaya. Mimi nataka kuambia Babu Owino, heshimu tu Raymond Omollo vile pia Raymond Omollo amekuheshimu. Piganeni tu vita za Ruto, lakini kwa Raymond Omollo wachaneni na Raymond Omollo. Raymond Omollo si goon. Raymond Omollo hajai uwa mtu. Kama mnataka auwe mtu, ataua mtu kupitia tu sasa maaskari. Juu mimi kitu yenye inaniumanga ni kitu moja yenye hata tukitetea mtu, hata nikitetea Babu Owino, kuna kitu moja tujiulizenge. Ule TJ alipigwa risasi, ni nini ilifanya akapigwa risasi? Nairobi University watu wengi waliumia pale, wengine hata walikuwa wananyongwa, wengine walikuwa wanauziwa hata madawa za kulevya. Jua ni kiongozi, mtu amerudi huku nje. Juu sisi vijana tumejua ati mtu akiwa mtu akitetea sisi kidogo tunaona huyu mtu ni mzuri, lakini hatuangalie ndani. Mimi Babu Owino si ati namkejeli kwa ubaya. Tunafaa tumwangalie, tuangalie Raymond Omollo. Raymond Omollo si mtu, si mwanasiasa, lakini mahali amefika atakuja kuwa mwanasiasa. Kitu kingine yenye na differ na nani na Babu Owino ni moja. Angalia hapa Embakasi East, hata tukisema ni wazuri tuko na movement ya Linda Wananchi hapa Embakasi. Hakuna kitu yenye Babu Owino ametufanyia. Juzi tumekuwa hapa wakigawa hapa bursary. Magoons ndio wameletwa, wamenyang'anya tena watu bursary yenyewe. Anapatiana tena wananyang'anya. Na yeye ndiye amekuwa nao. Na yeye ndiye anadili na hao watu. So Raymond Omollo si goon. Goon ni Babu Owino na watu wake. Hiyo ndio kitu mnafaa mjue. Raymond Omollo, ukiona Babu Owino anakusumbua, enda ufungue, enda muangalie nini ID yake inasoma, kama yeye ni Mkenya. Kama si Mkenya, msafirishe mpeleke India. Msijiweke mzigo kubwa ya hapa mnini.
Hapa Nyanza. Mkiona huyo ndio mzigo kubwa, bebeni wekeni kwa ndege kama vile mlibeba Miguna, mrudishe huko. Hiyo ndio mtasaidia. Lakini mkijiendelea tu ati mtu tu anafanya anabishana na mtu mwenye hataki kubishana naye, hiyo utapatikana tu wewe ni mjinga. Na nikimalizia nataka kuambia hivi Raymond Omollo, unaona mtu, unaona wewe si wazimu. Wewe ulikuwa unaoga, mwenda wazimu amekuja amechukua nguo zako, ukimfuata wewe ndio mwenda wazimu. Sasa wewe fuacha Babu Owino akufuate, akikufuata yeye ndio wazimu, wewe si wazimu. Wewe nyamaza. Asanteni.